Kwanza kabisa ameoa, anatakiwa abadilishe lifestyle yake alivyokuwa akiishi kama akiwa bachelor. Sasa hivi anatakiwa aishi kama mtu ambaye ana mtu mwingine nyuma ambaye anamwangalia. Sio, unaelewa? Kama alikuwa anafika saa 8 usiku analala na viatu kitandani. Sasa hivi hamna kulala na viatu kitandani tena. Sasa hivi unafika muda ambao unatakiwa. Kwa sababu ukichelewa lazima utaulizwa ulikuwa wapi.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes, bana, wasalimu ndugu wapenzi watazamaji kwa Benety Media, mtangazaji wako siku leo niite Jeffrey DK, nyuma kamera nikiwa director kumuita Boy. Na kama ni the first time, hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment. Siku ya leo bana, nimeamua nipige mastori na DECKYREAL aka Biabololo akiwa kwenye shughuli ya mdogo wake Balenciaga toka Vibration Music. Kaka, nakwaje?
Sana.
Vipi siku ya leo imeanzaje kwa upande wa DECKYREAL?
Nzuri.
Nzuri. Au sio bana? Labda una lipi la kutuambia kuhusiana na situation ya siku ya leo au mazingira ambayo umeyaona siku ya leo?
Mazingira ni mazuri, namshukuru Mungu. Yaani kwamba kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kiko vizuri. Labda kwa nini DECKYREAL Biabololo aka Biabololo huwa anapenda sana kuambatana na mkeo kila anapokwenda kwenye tukio au kwenye sherehe aina yoyote?
Inapotokea sherehe ya ndoa lazima niwe na mke wangu kwa sababu ni mke wangu wa ndoa.
Kwa sababu ni mke wako.
Ni kama mfano yani kwa madogo zangu wanaoingia kwenye ndoa pia.
Yaani mfano kwa wadogo zako ambao wanaingia kwenye ndoa.
Shauri mtu ambacho ukifanya.
Inabidi mshauri kitu ambacho unakifanya.
Mshauri mtu kitu ambacho ukifanya.
Au sio bana? Labda kwa nini wewe unapenda kuwashauri watu kitu ambacho unakifanya?
Ati?
Unapenda kuwashauri watu kitu ambacho unakifanya. Kwa nini inakuwa iko hivyo kwa upande wako?
Ndio maana yake. Sasa si ndio uhalisia wa maisha. Wewe utanishauri nini kwamba nitafute hela afu huna hela? Au utaniambia kwamba mimi nije kwako nipate unipe siri ya kupata hela wakati wewe mwenyewe huna? Lazima yani unaponiita mimi nije nifanikiwe kwako, na maana wewe tayari unazo. Nione kwamba kuna mifano ipo. Ndio uhalisia wa maisha.
Oh.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho kinamshawishi DECKYREAL aka Biabololo ambacho kinamshawishi hadi awe anafika kwenye kila shughuli ya mwanamuziki au mwanafamilia aina yoyote tu lazima atokee kwenye tukio kama amepewa kadi? Kwa nini inakuwa iko hivyo kwa upande wa DECKYREAL?
Nina upendo wa dhati na jamii yangu, na upendo wa dhati na wasanii wenzangu. Sina hiana, sina shida. Hata hivi natokea msibani, si unaelewa? Kwa hiyo nimetoka msibani kaenda nyumbani kajiandaa ndo nikaja. Hata hivyo nimewapigia simu kwamba nitafika japo nipo msibani lakini nitajitahidi nifike kwa sababu naangalia yule ambaye ananisupport, naangalia yule ambaye anani respect. Yes, na ninapoalikwa na nikiona kwamba huu mwaliko unafaa, mimi nafika. Sina shida yani.
Labda kuna mahusiano gani kati ya DECKYREAL pamoja na Vibration ambaye ni Balenciaga pamoja na Shoba?
Sisi ni familia, ni Vibration sisi na Vibration pia ni wadogo zangu. Tushasapotiana sana na nakumbuka kwenye uzinduzi wa EP yangu mimi washawahi kushiriki pia. Washashiriki kwenye uzinduzi wa EP yangu, hata pia after party walishiriki pia. Kwa hiyo ni madogo ambao pia washawahi kunisupport kwa namna moja au nyingine. So tunasapotiana sana na that's why niko hapa.
Labda ishawahi kutokea ukafanya kazi na Balenciaga au Shoba?
Bado sijafanya nao kazi yani.
Vipi? Na huku mnasema mnasapotiana, labda support yenu ipo kwa njia gani labda, na huku hamjawahi kufanya kazi wala collaboration aina yoyote?
Support sio mpaka tufanye ngoma. Hata hivi kuja kwenye sherehe nimemsupport, kuja kwenye sherehe yangu pia amenisupport hivyo. Support sio mpaka tufanye ngoma. Support sio mpaka tufanye ngoma, yes.
Labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kuja kwenye shughuli ya Balenciaga? Ni moja kati ya wasanii ambao bado hawako kwenye level zako, lakini umeamua kuja kwenye shughuli yake.
Mimi siangalii level ya mtu. Mimi naangalia msanii anafanya vipi vizuri. Yaani kwanza Vibration ya Balenciaga ni msanii ambaye anafanya vizuri. Haja kwenye level zangu lakini pia he is so talented. Kwa hiyo mimi siwezi kuangalia kwamba ni ana ukubwa kiasi gani ndio nije kusupport, hapana. Hatuwezi tukaishi hivyo. Lazima tusapotiane. Sasa atakuwa vipi kama mimi sijamsupport? Kwa hiyo lazima nimsupport ili akue. Iko hivyo. Yeah.
Kutoshana kazi ambayo unaifanya sasa hivi ambayo ni selfie. Mpaka sasa hivi mapokezi ya selfie unayaonaje?
Yapo very good kabisa. Kwanza nimeshangazwa sana mapokezi ya selfie. Yamekuwa ya ghafla lakini mwisho wa siku watu wameshambulia sana. Namshukuru Mungu, nashukuru pia mashabiki zangu wamepambana vya kutosha sana, hasa madada zangu, japokuwa wanakataa kwamba wao lazima watumie filter. Sio mbaya, ila wananisupport vile vile.
Support.
Yeah.
Labda kipindi ambacho unapitia comment za selfie, ni comment gani ambayo ilikupa wakati mgumu ukasema kwamba mbona huyu kama achamba huyu?
Yaani comment inanipa wakati mgumu ni kwamba brother, hata kama umeimba tuache filter, sisi hatuachi filter. Kwa sababu mimi tukitaka kuona pale ni kwamba wameacha filter, ila sasa nachokutana nacho ni kwamba wanaweka filter afu wananiambia kwamba Diki utajua hujui. Wewe hata kama umetukataza sisi tunaweka tunafanya challenge na hatuachi filter. Hiyo kitu
Vile vile mwanamuziki ama msanii aina yoyote huwa anafanya kitu ambacho mashabiki zake wanataka.
Huyo ni moja kati ya shabiki yako ambaye alikwambia tunataka sisi tutapiga na filter. Vipi, hujafikiria kuhusiana na swala la kuachia goma ambalo linahusu filter?
Kwamba
Hujafikiria kuachia goma ambalo linahusu filter kutokana na mashabiki zako ambacho ni kitu ambacho wamekikubali?
mimi nafikiri ni moja kati ya idea ambayo nimeshaipata tayari na Mungu akibless nitaifanyia kazi. Yeah.
Fanyia.
Kwa sababu wamekataa kuweka filter natural. Wametaka filter, basi inabidi niandae ngoma ambayo inahusiana na filter pia. Yeah. Ili ni waruhusu wafanye.
Ruhusu wafanye. Labda una sala, ningeomba mpe salamu Pasli popote alipo kwa sababu kazi mlioifanya ni kubwa bana.
Kwanza kabisa namsalimia blaza zangu Pasli, ni blaza ambaye ana moyo wa kusupport vijana wake. Mimi ni kama kijana wake, ni mdogo wake. Na yule blaza ana moyo sana, na japokuwa tumelipana nini na nini, lakini hela haifanyi chochote. Unaweza kumlipa mtu hela afu akasifanye vizuri. Ila nimemlipa hela nzuri, lakini pia amefanya vizuri kwenye ngoma yangu. Kwa hiyo mimi kwanza namshukuru kwa hilo na Mungu azidi kumbariki sana. Yeah.
Okay, tumalize na swali moja la mwisho kuhusiana na situation ya sherehe. DECKYREAL tunatambua ni moja kati ya wanamuziki ambao wameshafika kwenye shughuli nyingi sana. Vipi, umeona tofauti gani kati ya sherehe ya Balenciaga na sherehe zingine ambazo uliwahi kualikwa hapo awali?
Sherehe yote ambayo nishakualikwa zipo kama hizi kwa sababu watu wamependeza, watu wako pambe, harakati ziko sawa, ulinzi na of course kuna vibe. Yeah.
Zote ziko vizuri.
Ziko vizuri zote.
Au sio bana?
Sana.
Vipi, labda unaweza kuicompare sherehe hii hapa na sherehe nyingine ambayo labda uliona ni kali?
Siwezi compare sherehe yote.
Unaweza kucompare sherehe. Basi ningetamani umalize na ushauri wa kumpa Balenciaga pamoja na mkeo na madogo zako wengine ambao bado hawajaoa ila wanatazamia kuoa.
Kwanza kabisa ameoa, anatakiwa abadilishe lifestyle yake alivyokuwa akiishi kama akiwa bachelor. Sasa hivi anatakiwa aishi kama mtu ambaye ana mtu mwingine nyuma ambaye anamwangalia. Sio, unaelewa, kama alikuwa anafika saa 8 usiku analala na viatu kitandani. Sasa hivi hamna kulala na viatu kitandani tena. Sasa hivi unafika muda ambao unatakiwa. Kwa sababu ukichelewa lazima utaulizwa ulikuwa wapi. Na usione kero kuulizwa ulikuwa wapi kwa sababu gani umefika chelewa. Kwa hiyo inabidi atenge muda ajikosoe na atenganishe ubachelor na kuoa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ni mshauri wake pia. Kuna mtu ambaye anamwangalia hivyo yani. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Jamani, hapo umeenjoy, hapa ni Benety Media. Ulikuwa nami Jafri DK nyuma ya kamera nikiwa na mlango wa kumuita Director Boni, na ushauri wa DECKYREAL umemwelekea mwanamuziki Balenciaga pamoja na madogo ambao hawajafanikiwa kuingia kwenye ndoa pamoja na mabraza ambao hawajafanikiwa kuingia kwenye ndoa, kwamba kipindi ambacho umeoa natakiwa usikilize ushauri ambao umetolewa na brother DECKYREAL. Sina mengi ya ziada. Show.